Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Bondo, Kang'o, Kajaramogi kule Siaya County, manyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Siku ya leo watazamaji wangu ni siku kubwa ambapo viongozi kutoka kwenye upande wa United Opposition wakiongozwa na kinara wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wamefika kule nyumbani mwake Raila Amolo Odinga siku ya leo. Wamefika kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga wakiwa wamebeba zawadi kochokocho. Kalonzo Musyoka siku ya leo amefika na ng'ombe wengi kule nyumbani mwake Raila Amolo Odinga ili kuomboleza na familia ya Raila na pia kupeana heshima zake kwa Raila Amolo Odinga. Leo watazamaji wangu, takriban zaidi ya wiki mbili Raila Amolo Odinga alipopumzishwa, ndio huyu Kalonzo Musyoka anafika kule kwa mara ya kwanza kabisa. Na siku ya leo watazamaji wangu, mmekuja kugundua kwamba na siku ya leo watazamaji wangu nimekuja kugundua kwamba ni kweli huyu Kalonzo Musyoka alikuwa rafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga. Kulingana na vile ambavyo amepokelewa siku ya leo watazamaji wangu, ni ishara kabisa Kalonzo Musyoka anapendwa kule Luo Nyanza. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba eti Kalonzo Musyoka angepokelewa kwa hali ya juu ama kwa kukaribishwa na watu wengi vile ambavyo imefanyika siku ya leo. Watazamaji wangu, najua unajiuliza maswali mengi kuhusiana na kiongozi wa DCP, mmoja ya viongozi ambao wametengeneza United Opposition. Je, yuko wapi Rigathi Gachagua? Je, yuko kwenye huu msafara wa siku ya leo ama anatarajiwa kufika kule Kang'o Kajaramogi Bondo, Siaya County siku ya leo? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukiwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, kwa kipindi kirefu Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa United Opposition wamekuwa wakijiandaa, wamekuwa wakijipanga vile ambavyo wataenda kule nyumbani mwake Raila Amolo Odinga, wakaitembelee familia ya Raila, waomboleze na familia na kupeana heshima zao za mwisho kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga. Siku ya leo watazamaji wangu, unaona ni Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya ambao ni marafiki wa Rigathi Gachagua wamefika kule Kang'o Kajaramogi, wamefika kule Bondo, wamefika kule wamebeba zawadi kochokocho, wamefika kule kuomboleza na familia ya Raila Amolo Odinga. Lakini mpaka sasa hivi watazamaji wangu, bado tunaendelea kumsubiri Rigathi Gachagua tuone kana kwamba pia na yeye atajitokeza siku ya leo kule Kang'o Kajaramogi kule Bondo. Rigathi Gachagua watazamaji wangu amekuwa akijiandaa, amekuwa akisemekana ya kwamba atakuwa anafika kule Kang'o Kajaramogi ili naye akapeane heshima zake za mwisho kwa kutembelea kaburi lake Raila Amolo Odinga. Lakini ujumbe ambao ulitoka kwenye chama cha ODM ni ujumbe ambao ulimuweka Rigathi Gachagua wasiwasi baada ya ODM kumuonya na kumwambia kwamba asidhubutu kuelekea kule nyumbani mwake Raila Amolo Odinga, asidhubutu kuelekea kule Kang'o Kajaramogi na asikaribie familia ya Raila Amolo Odinga eti ya kwamba anaenda kuomboleza. Kwa hivyo watazamaji wangu, hayo matamshi ambayo yalitoka kwa opposition, matamshi ambayo yalitoka kwa ODM watazamaji wangu, yalileta hali ya wasiwasi kwa viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wamekuwa wakijihusisha na Rigathi Gachagua, vile ambavyo watakumbana na changamoto ama huenda wakawekewa vikwazo, wakafungiwa barabara ama wakapitia kipindi kigumu wakati watadhubutu kuelekea kule Bondo nyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo watazamaji wangu, kwa huu msafara wa siku ya leo ni Kalonzo tu pekee ndio anaonekana amefika kule. Viongozi wengine kama Fred Matiang'i tumekuwa tukiwaona kule. Kuna viongozi wengine wa United Opposition, Martha Karua tumekuwa tukimuona kule, lakini bado kiongozi wa DCP mwenyewe mpaka siku ya leo hatujaweza kumuona akifika kule Kang'o Kajaramogi. Hatujui siku yake ni lini, lakini tunatumaini ya kwamba muda wowote pia na yeye kuanzia siku ya leo atakuwa anapanga safari yake ya kuelekea kule Kang'o Kajaramogi kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga ili kupeana heshima zake za mwisho, licha na tofauti ambazo zilikuwa hapo awali kati yake na Raila Amolo Odinga, lakini sasa hivi hayo ni mambo ya kisiasa yameweza kusaulika, na familia ya Raila Amolo Odinga inamkaribisha kila Mkenya, kila mwanasiasa aende kule kwenye familia ya Raila Amolo Odinga akapeane heshima zake za mwisho. Kuna ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka watazamaji wangu, wakati amefika kule Siaya County siku ya leo kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga, ako na ujumbe gani baada ya kufika kule? Unajua watazamaji wangu, sasa hivi Kalonzo Musyoka ndio anaonekana huenda akamng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Yeye ndio anakuja kupendekezwa aweze kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais na viongozi wengine kama vile Fred Matiang'i. Hebu jione vile amezungumza siku ya leo na vile ambavyo mapokezi yamekuwa ya hali ya juu kule Kang'o Kajaramogi maeneo ya Bondo.
Kabla ya kuweka video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
He's like the king of Ukambani. So, and then we have also the Council of Elders. We have also the professionals here, led by Professor Mulubi. We also have the other Apex team, the bishops. The bishops are here, like Bishop Mwangangi and Archbishop Kituba, Apostle Musili. And then of course the members of parliament, the former members like Mheshimiwa Ezekiel Mweu, Mheshimiwa Patrice Ivuti, Mheshimiwa Ndoto is actually the chair of even the wing of Ngema Upande of Mount Kenya South, literally, is here. And so we're very excited. I've just been talking to the Kamba local stations out there. And we are all united in mourning our late brother, Raila Amolo Odinga. That's why we come. And we like what we are seeing. People of Kisumu, people of Siaya really welcomed us. I spoke to Governor Jim Orengo. I think they're all waiting, supporting Mama Ida and the family. So that is what I want to say. Media, you can see we have really come. And kwa hivyo we also be driving animals literally. Ile ng'ombe imekuja itapelekwa kwa mguu. Tukifika huko inatungojea mahali and then tuwapelekee familia as a way of mourning. We have our Secretary General Shakila Abdallah there. We have also Ambassador Faye. It's literally all the friends of Raila who are here, including Wakili Njiru and Mheshimiwa Sicily Kariuki here, former CS. Mukunji is actually the chair, a member for Manyatta, is the chair of Young Parliamentarians. If you remember, he was incarcerated wrongly and charged under Prevention of Terrorism Act. We are happy he's here with us, and many others who have come. The only clarification, United Opposition, no, we are here to also represent them. But I think Riggy G and others will also look for time to come and mourn our late brother. So we are all united. Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, Riggy G, I spoke to him last night. And of course, we are also now strategizing on the pending by-elections. So some
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza na kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kalonzo amekaribishwa kwa mbwembwe, Kalonzo amekaribishwa na furaha, na hatujaweza kuona upinzani wowote ambao amekumbana nao ama taabu yoyote ama kufungiwa barabara kuwa heckled. Kalonzo hapa amepokelewa vizuri sana. Kule ni Luo Nyanza, watazamaji wangu, lakini Kalonzo Musyoka anaonekana alikuwa rafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga, vile ambavyo walikuwa kwenye upande wa upinzani kuanzia miaka ya zamani. Huyu Raila Amolo Odinga amekuwa pamoja na huyu Kalonzo Musyoka, na kwa hivyo ni marafiki wa karibu. Na kule nyumbani mwake leo Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka amepokelewa vizuri sana na viongozi wengine kutoka kule Ukambani, akiwemo gavana wa Machakos County Mheshimiwa Wavinya Ndeti na pia gavana wa Makueni County Mutula Kilonzo. Kwa hivyo watazamaji wangu, leo ni siku ambayo ni kubwa kule kwenye maeneo ya Bondo, ambapo familia nzima kutoka kule Ukambani na viongozi wa Ukambani wamefika pale ili na wao kupeana heshima zao za mwisho, kupeana pole kwa familia ya baba Raila Amolo Odinga. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla ya mtazamaji wangu, nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.